Ni kwamba Rais William Ruto ametoa wito kwa wazazi kote nchini kuwa mstari wa mbele katika kuwashauri na kuelekeza wanao katika jamii badala ya kuwachochea kushiriki katika matendo ambayo yana madhara kwa taifa. Akizungumza katika kaunti ya Elgeyo Marakwet alipokuwa akizindua mradi wa kuboresha bwawa la Letio, Rais William Ruto aliwalaumu wapinzani wake wa kisiasa akidai kuwa wao ndio wanachochea zaidi uhasama kati ya serikali na vijana wa kizazi cha Gen Z ambao wameongoza maandamano ya hivi majuzi humu nchini. Viongozi walioandamana naye wakilikemea ama wakikemea vikali maandamano hayo, wakielezea kuwa yamesababisha hasara kubwa kwa wananchi, huku wakihimiza jamii kutafuta suluhisho kwa mazungumzo badala ya vurugu.
Wanachota maji.
Kwenye water dam. Tumpigie Mheshimiwa Rais makofi.
Kila mzazi, tafadhali, hawa watoto wetu, vijana wetu, tusiwachochee, tusipande mbegu ya ukabila ama chuki, kwa sababu hiyo mbegu ya ukabila na chuki ndio inaleta lawlessness. Hiyo lawlessness ndio inaleta uharibifu wa mali na maisha kupotea. We must all of us stand firm and defend our nation. Wazazi, tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Kama watu wanachochea vijana, mnachochea mambo ya ukabila, mnachochea chuki, mnachochea migawanyiko, pale watu migawanyiko inatuletea kisirani, migawanyiko inatuletea mambo ya chuki. Chuki inazaa lawlessness, kukosa kwa nidhamu na kukosa watu kuheshimu sheria. Watu wakikosa kuheshimu sheria, wanafanya maandamano, wanaharibu mali ya wengine, wanachoma biashara ya wengine, wanaharibu sifa ya nchi yetu.